Hujaipenda safari mke wangu?
Mume wangu, kwani kuna haja gani ya kwenda kuishukuru mizimu?
Lazima twende mke wangu. Kwa mizimu ndio inanisaidia mimi kupata tunda.
Usiogope kijana, hiyo alama uliokuwa nayo ni alama ambayo anayo chifu mtarajiwa. Twende kisimani ukachukue tunda ili ukamoe Nyakwesi. Nyakwesi ni mkeo, usiogope.
Na kwa nini mganga mkuu akwambie tuende tukaishukuru mizimu?
Kwa kawaida waganga wanatoa taarifa na mizimu, wakishatoa taarifa na mizimu waga hawabishi, wanafuata vile mizimu inavyotaka. Kwa hiyo twende tu mke wangu.
Mimi hata sijapenda.
Hata kama hujapenda twende tu hivyo. Mizimu haina shida. Na mizimu siku zote ndio inatubariki sisi. Unanisikia mke wangu? Usikasirike wala nini, na wala usisononeke. Mizimu ndisi ndio tunaitegemea. Kimbia, kimbia, kimbia. Malkia, kimbia!
Nitakimbiaje peke yangu?
Kijakazi, kijakazi. Malkia kwa
Nimemwona pale mtoto amemficha pale kwenye kile kichaka.
wapi?
Kile kichaka pale mtoto ndo kawekwa hapo.
Ah, pale.
Tulia. Tulia. Hatu. Kaka kanakuwa sasa hivi. Akimi, tulia. Tulia.
Kijakazi, mbona sio ni mtoto hapa? Eh? Wewe ulimwona kabisa mweka mtoto hapa?
Nilimwona kwa macho yangu chifu wangu, nilimwona Malkia
Askari. Wewe unaona kuna mtoto hapa? Mtoto hamna. Hamna mtoto hapa.
Nilimwona akimlaza hapo mtoto.
Hamna mtoto hapa. Hamna mtoto. Askari, hakuna mtoto hapa. Babu, umemkamatia wapi huyu?
Nimemkamata huko chifu.
Njoo hapa. Mtu mwana nani? Mtu mwana nani? Mtu mwana nani? Na mganga mkuu.
Na kwa nini mganga mkuu akwambia twende tukashukuru mizimu?
Askari!
Ndio mkuu.
Kamchukua peleka msitu mkubwa kwa kona wanyama.
Sawa mkuu.
Haraka!
Sawa mkuu.
Haraka!
Sawa chifu.
Kimbia!
Kweli tena chifu wangu, kabla sijazimia nilimwona Malkia Nyakwesi akimficha mtoto. Kuja kuzinduka sijamkuta tena mtoto mahali pale.
Askari! Nitie askari huyu. Dodo.
Ndio chifu wangu.
Unanisikia Dodo? Haraka iwezekanavyo. Mke wangu na mtoto wangu afike hapa sasa hivi. Umepatwa na nini mke wangu?
Mwanangu nilimficha pale kichakani, lakini nashangaa nilivyozinduka sikumkuta mwanangu.
Tamu. Yaani embe bichi mke wangu nasema tamu.
Ndio nzuri. Tamu sana, naipenda.
Hii nimekuchukulia kule embe nzuri, uitaki unakula hiyo.
Hayo nimeshataka. Basi. Hii ndio nzuri. Mume wangu,
Semaje mke wangu?
bado sijamsahau mwanangu. Na yule mganga usingemsamehe. Angepaswa kuuawa kwa sababu yeye ndo alituambia kuwa tukashukuru mizimu, na ndo siku hiyo hiyo tulitekwa.
Usijali mke wangu, yule mganga ile adhabu ya kumfukuza kwenye himaya inatosha. Alafu kuhusu mtoto usijali sana mke wangu, kwa sababu mizimu ndio imepanga. Ukiona hivyo mizimu imeruhusu. Sio mke wangu eh? Kwa hiyo usiumize sana kichwa, sawa?
Najitahidi lakini siwezi. Natamani hata siku ile ningembeba mtoto wangu nisingemficha kwenye kichaka cha mizimu.
Basi mke wangu, mizimu imeruhusu hivi vitu vya kawaida, sawa mke wangu eh? Eh? Vipi mke wangu? Vipi mke wangu?
Malkia. Malkia wangu.
Vipi mke wangu? Mke wangu vipi?
Malkia.
Pole.
Mwinyi.
Mwinyi Mkuu Saidi
Malkia Nyakwesi amejifungua mtoto wa kike.
amejifungua mtoto wa kike na kuagiza mtoto huyo aitwe jina lake Shukuru. Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa eh?
Chifu,
Ndio mzee.
inakubidi uoe mke mwingine sasa.
Ni mke mwingine wa nini?
Akuzalie mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume mimi wa nini? Mtoto tayari naye wa kike.
Huyo ndio atakayelisi ufalme. Unategemea wako? Wako wengine hawatoki kwenye familia ya kichifu na hawezi kuwa kiongozi.
Mbona hata mimi sijatoka katika familia ya kichifu na mbona nimekuwa chifu? Siwezi kuongeza mwanamke eti kwa sababu nipate mtoto wa kiume aje kuwa chifu.
Chifu, nyinyi machifu mnaruhusiwa kuoa hata wanawake 100.
Naelewa hilo, lakini sipo tayari kuongeza mwanamke. Nimesema mke wangu atabaki kuwa huyu huyu na mtoto wangu huyo huyo wa kike. Nimeeleweka?
Unaogopa nini? Machifu wanakuwa na wanawake wengi.
Siogopi lolote, ila nimeamua tu kwamba siwezi kuongeza mwanamke au kuoa mwanamke mwingine.
Haya, wewe mwenyewe ujifikirie.
Mume wangu, kwa nini usimsikilize mzee wa kijiji anachosema? Uoe mke wa pili ili aje kukuzalia mtoto wa kiume awe mlisi wa himaya hii. Kwa sababu mimi mizimu imeshasema siwezi kuzaa tena.
Hapana, siwezi kuongeza mwanamke mwingine, yaani siwezi. Wewe peke yako unatosha na mtoto wangu Shukuru anatosha. Kwa swala la kuongeza mwanamke sifikiri kabisa.
Mimi nakushauri uoe mke wa pili akuzalie mtoto wa kiume aje kuwa mlisi wa himaya yetu.
Nimesema siwezi kuongeza mwanamke. Wewe peke yako unatosha na mwanangu Shukuru anatosha. Kwani hata mimi sikutoka katika koo la kichifu, lakini nimekuwa chifu. Kwa hiyo sioni sababu ya kuongeza mwanamke mwingine. Umenielewa?
Sawa, hayo ni maamuzi yako.
Mwanangu,
Eh, baba.
hiki kichaka kina siri kubwa sana.
Siri gani baba ilikupa kwenye kichaka hiki?
Hapo zamani niliokota mtoto.
Huyu si mtoto huyu? Ah, mzima huyu. Hey! Mama mtoto! Mama mwana mtoto! Jamani, isibahati ishakuwa hii. Mizimu we. Yaani leo nimepata bahati. Ha! Kuzani nilikuwa sizai mimi. Eh? Kila nikipata mke kuwa naye, hola. Hola, leo hii mtoto kama bahati vile. Huyu mtoto nitamlea kwa bashasha zote yani. Mizimu nashukuru sana. Ngoja nimchukue haraka sije mamake akaja hapa.
Mtoto gani?
Mtoto wa kiume.
Yuko wapi sasa hivi?
Usio na haraka, nitakwambia siku nyingine.
Nilikuwa natamani baba uniambie sasa hivi. Sasa umeniambia utaniambia siku nyingine, hamna shida.
Mume wangu namkumbuka, na angelikuwa hai angerisi kiti chako cha uchifu,
Malkia wangu, usiseme hivyo. Hata huyu Kwasu Mbilimbi anafaa kurithi kiti changu, kwa sababu hata huyo mwanao angekuwa hai, yeye ni binadamu vile vile, angekuwa na mapungufu yake, kwa sababu sisi wanadamu hatukosi mapungufu yetu.
ila yeye ametoka katika koo nyingine.
Ni kweli Kwasu Mbilimbi ametoka katika koo nyingine, lakini nina imani kubwa hapo mbeleni atakaporithi hiki kiti changu cha kifalme, ataongoza wanahimaya hii kwa wema na uaminifu.
Haya, sawa.
Kwasu Mbilimbi, kuanzia leo na kuozesha binti yangu Shukuru awe mke wako, na kuanzia muda huu huu mtapita mbele ya mzee wa himaya hii ili aweze kuwatunuku mibaraka ya himaya yetu, wewe pamoja na Shukuru binti yangu.
Binti, umeshakuwa mtu mzima sasa, mheshimu mmeo, mzae watoto wawe wengi, muongezeke kwenye himaya hii.
Kijana, sasa umeshakuwa baba, utakuwa baba wa watoto. Sisi sote tumetoka huko huko. Mpende mkeo, mzae watoto wengi, muongeze himaya hii.
Baba. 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 Kwenye kichaka cha mabungo huko zamani. Kwa hiyo nimeelekezwa huyu chifu hapa ndo babangu. Naomba mnipe ruhusa nikaongee naye.
Kwenye himaya hii hakuna mtoto wa chifu ambaye alishawahi kupotea.
Ndo mimi nimepotea.
Hatuna taarifa zako.
Naomba nikaongee na babangu jamani.
Unaweza kaenda. Ondoka.
Baba mvamizi, baba! Baba mvamizi, baba! Mvamizi baba huyo hapo.
Mzee bana, mimi mtoto wa chifu mzee.
Mtoto wa chifu wanavaa nguo nyeupe.
Nilitupa kwenye nani?
Kwenye nini?
Kwenye msitu, kwenye kichaka cha mabungo mzee.
Kwenye nini? Hebu inuka. Sasa unaingia ndani. Sio mvamizi. Sio mvamizi. Wala usio na wasiwasi. Mimi nilikuwa mvamizi saizi nikushashaka huko. Karibu sana.
Asante mzee.
Nawa maji kule.
Na nao mzee.
Nawa uko huru.
Njoo naye.
Habari zenu.
Salama.
Mimi naitwa Dodo. Nilikuwa askari hapa zamani. Na haja kuonana na chifu.
Au ninaomba kuonana na chifu.
Kakuamini vipi?
Sawa. Huyu ni mtoto wake ambaye aliyepotea miaka mingi sana katika kichaka cha Mabungo. Kwa hiyo imeonekana nimemleta kwa chifu.
Bwana, nipe embe moja. Napenda mtu wa maembe. Sitaki tena. Sitaki tena. Wewe mlinzi wa langoni umekuja kufanya nini hapa?
Langoni kuna ugeni.
Mgeni gani?
Kuna mzee anasema alikuwa askari hapa katika hii himaya zamani sana. Kwa hiyo amemleta mtoto wa chifu aliyopotea katika kichaka cha Mabungo.
Mtoto wa chifu?
Ndio.
Mimi naitwa Dodo. Nilikuwa askari wa zamani wa hapa. Kwa hiyo nimemleta huyu mtoto wa chifu ambaye aliyepotea katika kichaka cha Mabungo miaka mingi iliyopita.
Dodo,
Ndio chifu wangu.
unanisikia Dodo? Haraka iwezekanavyo, mke wangu na mtoto wangu afike hapa sasa hivi.
Umejuaje kama ni mtoto wa chifu?
Sawa. Uhakika ana alama hizi hapo.
Sawa, mnaweza mkaenda, taarifa zenu nitazifikisha kwa chifu.
Nendeni.
Sikiliza nikwambie kitu, dunia ina siri nyingi sana, na ukizingatia dunia imebeba mambo mengi sana, ila tatizo la dunia haina mdomo.
Bwana, unazunguka.
Mimi mmeo kama dunia, mdomo wangu leo usipofunguka leo kwa ajili ya kukwambia wewe, unafikiri nitamwambia nani? Unajua kuna watu wengine wananiundia mbinu zisizokuwa na msingi. Kuna baadhi ya watu wanajua mimi nitakuja kuwa chifu, na ndio maana wanakuja wanaonyesha alama zisizokuwa na msingi.
Kwa hiyo hapo unataka kumaanisha kwamba yule sio kaka yangu? Hmm?
Ndio, yule sio kaka yako,
Hmm. Au inaweza ikawa kweli.
ndiyo maana yake. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa na wazo kabla kiza kuingia, nilikuwa naomba wale watu wauawe.
Tuue.
Ndio, wauawe. Sikiliza,
Unajua mimi ni mtoto wa chifu eh?
mimi nalielewa hilo, kwa kuwa mimi unanipenda na imani tutafanya hivyo. Hmm?
Sawa mume wangu.
Ah, napata furaha sana napokuwa na wewe.
Aya.
Sawa.
Yule baba amenilea miaka yote hiyo na nikashindwa kujua kama sio baba yangu mzazi.
Mimi nimekujua wewe tangu utoto wako.
Nimepanga.
Mzee vipi? Mbebe, mbebe, mshike. Mshike. Good. Mzee.
Baba, baba ongea.
Tunda.
Abe baba.
Tunda mwanangu.
Abe baba.
Mihali nilikuwa nayo hiyo siwezi kupona.
Baba, usiseme hivyo baba.
Muhanga.
Naam mzee.
Muhanga.
Naam mzee.
Nakuachia mwanangu. Nakuachia mwanangu. Mimi naona hali nilikuwa nayo hiyo siwezi kupona. Siwezi kupona. Tunda.
Abe baba.
Tunda.
Abe baba.
Mwangalie Muhanga. Mwangalie Muhanga. Muhanga.
Naam mzee.
Nakuachia mwanangu. Nakuachia mwanangu. Mimi naona hali nilikuwa nayo siwezi kupona. Siwezi kupona. Tunda. Mwangalie Muhanga. Muhanga. Mwangalie Tunda.
Baba. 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 Baba.
E binti chifu.
Kuna nini?
Kuna binti yuko langoni, amekuja anaomba kazi.
Kamlete.
Binti chifu. Naitwa Chausiku. Nimekuja kuomba kazi.
Unatokea himaya gani?
Natokea himaya hii, ila sina wazazi, sina baba wala sina mama, na wala sina ndugu. Naomba unisaidie.
Mlinzi, peleke kufanya kazi.
Asante binti chifu.
Anatia huruma. Ni kazuri, nimekapenda. Cha usiku.
Abe malkia.
Chao. Nimekupenda. Wewe ni mzuri.
Asante malkia.
Nahitaji uwe kijakazi wangu wa pembeni.
Sawa mwana chifu.
Au unasemaje mume wangu?
Unachokichagua wewe mke wangu, mimi sina kipingamizi nacho.
Sawa mume wangu. Nenda kanitie kijakazi aje akupokee kazi.
Sawa binti chifu. Hey, malkia wangu.
Niambie.
Malkia, nina habari kuhusu mwanao ulioenda kumficha katika kichaka cha Mabungo.
Wewe kakwambia nani habari hii na ulijuaje?
Sijaambiwa na mtu, nimemwona kwa macho yangu. Mwanao yupo katika kichaka cha mabungu na sasa hivi amekuwa.
Na ukiniongopea?
Siwezi kukuongopea malkia yangu. Kama mimi muongo basi naenda utamkuta mwanao ameshakuwa.
Mama, kakufanyia nini kijakazi?
Hapana, nimekapenda tu hichi kisichana kizuri sana.
Hata mimi nimekipenda pia. Nimeamua kijakazi wangu. Ni kazuri.
Sawa, mchukue.
Hapana mama, kama umempenda mchukue.
Hapana, mchukue tu mwanangu.
Cha usiku.
Abebi ndio.
Nenda kamwambie yule kijakazi aendelee na kazi.
Sawa.
Ni kazuri mama. Asante.
Unaitwa na binti wa chifu.
Naenda wapi?
Naenda kualisha, tumbo linaniuma.
Naenda.
Malkia wangu.
Ongea yale uliyotaka kuniambia mchana.
Ni kweli kabisa mwanao hajafa.
Una uhakika na unalolisema?
Ndiyo malkia wangu. Pale mlipoenda kumtupa aliokotwa na mwindaji.
Isiwe ni njama ya kutaka kuniua.
Hapana malkia wangu. Na waliongozana yeye na babangu Dodo. Lakini walipofika hapa walitimuliwa. Na baada ya hapo sisi tukavamiwa nyumbani kwetu.
Na kama unataka kuniua, nikiligundua nitakukata kichwa chako.
Hapana malkia wangu, siwezi kufanya hivyo. Kama uamini, nenda kwenye kichaka cha mabungo utamkuta mwanao.
Sawa, nitalifanyia kazi hilo swala. Haya, potea hapa. Alikuja mtu kuniulizia hapa.
Ndio, lakini tulimfukuza, tulihisi ni mwongo.
Sawa.
Kweli. Mboga wakati unatoka toka tu.
Namtafuta mwana wa chifu Shukuru.
Tuelekee na maskari. Afu wewe kurudi huko. Mara ya kwanza umeenda huko. Tokea huko. Mara ya pili tena unaenda na huko.
Lakini unamuonaje kijana? Hmm?
Lakini mjanja,
Ataingia tu kwenye himaya yangu. Nitamkamata.
ila tumesikia amejificha kule kule alipojificha mara ya kwanza katika kichaka cha Mabungo.
Safi sana.
Sasa sikiliza kitu kimoja. Jua lisichomoze kesho. Huyo mtu aome. Sawa?
Sawa Malkia.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Ee binti wa chifu, nilikuwa na hofu sana, nilijua umepatwa na matatizo.
Ah.
Ulikuwa wapi wakati nakutafuta?
Nilikuwa nimeenda uani.
Aya, potea, nitaongea na wewe baadaye. Sogea.
Binti Chifu, Malkia ameshajua ukweli wote kuhusu yule kijana. Alikuja kumuulizia pale getini.
Alafu ukamjibu nini?
Alikuja kisha tukamfukuza.
Safi. Nasisitiza tena. Jua lisichomoze kesho. Huyo mtu ame. Umenielewa?
Sawa binti Chifu.
Sawa binti Chifu.
Haya, poteni. Tuondoke.
Walinzi, twendeni mnipeleke kichaka cha Mabungo nikamwangalie mwanangu kama kweli yupo.
Pole.
Nimeshagairi siendi.
Hapana mpenzi wangu, lazima uende kwa sababu baba yangu aliniambia ni lazima nikupeleke kwa baba yako. Nisikilize mimi ninachokwambia, nitaenda kukuficha sehemu, alafu usiku nitakuja kukuchukua na kupeleka kwa mama yako. Sawa mpenzi wangu? Tunda.
Ha, hao si askari wa himaya yangu hao? Ah, kumbe yule msichana Tunda alisema kweli, kuna mtu anataka kumuua mwanangu mhanga. Haya, twendeni.
Ukija kazi. Mpaka bado nalisha tu.
Jamani, mimi sipendi kubanabana. Naenda kukojoa na wala sialishi. Au nataka
Wewe acha ujinga.
niache nikakojoe?
Nenda huko. Watu vijakazi mnasumbua sumbua tu usiku saa hizi.
Tunda mke wangu, una uhakika lakini?
Niamini mimi, kila kitu kipo sawa.
Maanake mimi naogopa kuuawa.
Usijali, mimi nataka nikupeleke kwa mama yako.
Kweli?
Kweli. Naomba kuongea na Malkia Nyakwesi.
Malkia hawezi kuamka saa hizi, usiku mkubwa huu.
Naomba unisaidie tafadhali, nina shida.
Haiwezekani.
Malkia! Malkia Nyakwesi! Malkia! Jamani, huyo sio mvamizi huyo jamani. Malkia! Malkia Nyakwesi! Malkia! Jamani, huyo sio mvamizi jamani, jamani sio mvamizi. Malkia! Malkia wangu! Malkia, nimekuja na mwanao. Huyo sio mvamizi askari jamani. Malkia wangu, mwanao huyu hapa.
Nachani.
Mwacheni, huyo sio mvamizi.
Cheni.
Malkia wangu, nakuomba utoke Malkia. Malkia, nimekuja na mwanao Malkia, naomba utoke.
Kuna nini hapa baba?
Malkia, huyu ndio mwanao Mwanga nilokuwa nakwambia.
Kwasu. Unataka kufanya nini wakati we ni chifu mtarajiwa? Haya ndio utakao unaongoza watu unafanya? Umenikosea adabu sana. Huyu ni mvamizi, unataka kumuua. Subiri tusikilize maelezo yake kwanza. Unajichukulia hatua mkononi, tena mbele yangu bila aibu.
Malkia, huyo ni Mwanga. Ni mwanao huyo.
Chifu, huyu ni mtoto wangu yule nilomficha kwenye kichaka cha mabungo.
Unaamini?
Ndiyo, ana alama.
Mbona sio ni mtoto hapa? Eh? Wewe ulimuona kabisa mweka mtoto hapa?
Nilimwona kwa macho yangu chifu wangu, nilimwona Malkia,
Askari! Wewe unaona kuna mtoto hapa? Mtoto hamna? Hamna mtoto hapa.
nilimwona kimlaza hapo mtoto.
Hamna mtoto hapa. Hamna mtoto. Askari, hakuna mtoto hapa.
Ni kweli.
Baba, utamwamini vipi mtu katoka huko anakuja hapa anasema ni kijana wako? Unamwamini vipi? Na unamwamini vipi huyu kijakazi?
Binti yangu, unaiona hii alama? Umeiona? Ndizo alama nilizokuwa nikiwekea wanetu pindi tu wanapozaliwa. Huyu ni kakako, na yeye ana alama hiyo hiyo ulionayo wewe. Mizimu yetu ya himaya hii imeamua kutuonyesha kwa muda wa siku nyingi sana. Karibu sana kwenye himaya ya babako na mama yako. Huyu ni dadako.